Anaweza kumaintain wale watu ili azidi kiwango cha Shabalala. Miaka 11 usifanye masiara kuhimili kiwango chako, no kuchuja no nini, mfumo uko vile vile. Leo unaenda kuacha Shabalala, unaleta eti unampa miaka miwili Kapombe, na kati Kapombe ndio uchochoro. Mechi zote anatuchoma yeye. Ondoa huyu ndo kirusi.
Lakini sasa Shaba ameondolewa au mmeshindwa kukubaliana naye vizuri?
Iko vipi? Shabalala katika usemi wake, kwanza kipaumbele aliipa Simba, sijui umeelewa.
Ndio.
Simba mwekea hela wao, hawakutaka kumsikiliza yeye. Sawa, nyinyi mmeweka hela yenu hii na mshahara huu, sawa. Na yeye akasema bwana, mimi kiasi changu hiki. Hata hiki chenyewe Shabalala nazini Simba unajua ina hela kuliko Shabalala. Simba ina hela, haiwezi kushindwa kumlipa Shabalala.
Ila ni
Kuna maongezi tu ya bifu imeshindikana, lakini Simba ina hela kumlipa Shabalala yote anayoitaka. Simba ina hela shehe
nimeona leo msemaji wa upande wa pili kule watani anamposti mchezaji wenu kipenzi kabisa, anamwambia bana happy birthday rafiki yangu.
ya Mpanzu, yeye nimeiona.
Hii haijawashtua hii.
Hii si hatujastua si birthday. Sawa, yeye hajastua, ile ni birthday.
Juzi pia alisema naomba niitwe Ali, sio Ali, aitwe Ali.
Iko vipi? Yule kaida yake si msemaji. Yule yupo kwa kutuumiza sisi. Kila anachoongea, si umemsikia mwenyewe kauli yake leo alichoongea. Kasema nipo tayari, yani hawa jamani ni wanyime furaha. Yani kwamba wakiwa na furaha natambulisha mtu ili ni wakile. Kwa yule ni msemaji analinda ugali wake. Chochote atachoongea kwake sahihi.
Na nyie mnakereka kweli.
Ya sio kile sisi tunaumia. Sisi tunaumia kweli yani.
Anawakwaza Ali.
Yaani sisi washabiki wa Simba tupo, mshabiki siku zote mpe furaha. Hatutaki chochote, sisi ni furaha. Kwa sababu unataka kuniambia wachezaji wao waliowasajili hao mwaka jana leo wote wanawaacha. Kwa maana hiyo si wanabahatisha usajili.
Ndio.
Kama hapa wachezaji wazuri wote washachukuliwa na watu. Wanatuambia wao tunasajili kimya kimya. Nani? Utatuletea mataputapu tu yalokuwepo, watu washachukua, sisi ndo tunaenda kukuletea mtu haumjui, hujawahi kumuona. Kwa tunazidi kuumia. Sisi tunaumia, hawa hawajui wamekaa pale wanafurahisha matumbo yao, lakini si washabiki tunaumia kweli, hatuna raha huku. Wewe unavyofikiri mimi ninavyoumia msimu ujao mimi nitanunua hata jezi ya Simba? Siwezi kununua. Mimi na kila msimu nanunua jezi tatu za Simba zote. Nyeupe, blue na nyekundu. Wote wanajua mawasiliano. Mimi Simba lialia kweli mjomba.
Ila kwa awamu hii sijui kama utanunua yani.
Siwezi kununua kwa sababu haiwezekani bosi unatoka unaenda kwenye media. Sijai kuona duniani. Wewe ushasikia bosi gani duniani anatoka kwenye media napata shoti? Vikao vipo, mkutano mkuu upo. Nenda kwenye mkutano mkuu, lalamika agenda yako ukiwa na wanachama wako.
Kwani bosi wa watani kule asemaji kama mpata hasara?
Iko vipi? Haisi kusema wako kwenye furaha. Koje inge mfarakano naye ataongea.
Ndio mnachosubiri. Mnasubiri mfarakano.
Hasa mfarakano hauwezi kupatikana kwa ajili gani?
Yanga bingwa.
Hauwezi kupatikana kwa ajili gani? Umeona GSM kamwamini Injinia. Sio la kila mtu tukae kikao. Vikao vya watu hawa. Kajisemea baba yangu, mzee wangu, mzee Saidi, yule anaitwa Bamsi Bey na Osmani Bey.
Wanne.
Wale jamani hatari babu. Injinia na GSM. Yaani ule GSM ni Osmani Bey. Sawa, Injinia ni Bamsi Bey. Vikao vyao vya watu wanne wakikao.
Wewe ni shabiki wa Simba ukumbuke.
Mimi Simba blaza. Hamna mtu asijua duniani. Wote ni Tanzania wananijua. Mimi Simba lialia, lakini naumia.
Kwa Simba ndo asiseme ukweli.
Lakini ukweli tunaongea.